Unahitaji kubeba mtoto wa kiume au unahitaji kupata mtoto wa kiume, zingatia mambo yafuatayo yatakusaidia. Lakini mambo haya hayana uhakika wa moja kwa moja, yani 100%, isipokuwa yatakusaidia kuelekea kufanikisha lengo lako. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifanya ni kuhakikisha unazingatia au unaufahamu vizuri mzunguko wako. Hii itakusaidia wewe kufahamu siku ya ovulation. Lakini kitu cha pili ambacho unapaswa kukizingatia ni kushiriki tendo la ndoa masaa 12 mpaka masaa 24 kabla au baada ya ile siku ya ovulation, kwa sababu unaposhiriki tendo katika muda huu inakuwa ni rahisi wewe kuweza kupata mimba ya mtoto wa kiume, kwa sababu mbegu za au chromosome za kiume yani Y huwa zinawahi kufa kuliko mbegu za chromosome ya X. Kwa hiyo ukishiriki tendo katika ule muda maalum ni rahisi kuweza kupata. Lakini kitu kingine, hakikisha unakula vyakula ambavyo vitakusaidia kwenda kuimarisha mzunguko wako. Lakini kitu cha mwisho, hakikisha hauna changamoto yoyote katika mfumo wako wa uzazi, yaani hauna changamoto ya mirija kuziba, hauna changamoto ya maambukizi yani PID, lakini pia unapumzika vya kutosha na kuondoa stress. Karibu.